Sasa game saizi imebadilika sana. Tunaona wasanii kila mmoja saizi anapambana kwa ajili ya kupush kazi zake kwenye stream tofauti. Unaitumia advantage gani ya mitandao ya kijamii katika kazi zako, na je, kwa namna moja ama nyingine inakunufaisha vipi?
Inanisaidia sana. Nafikiri sio mimi, wasanii wengi siku hizi hizo digital ndo zinaendesha maisha yao. Zinaendesha maisha yao. Na watu sisi tumechelewa huku Tanzania tuseme. Sio Tanzania tuseme huku, sisi huku. Huku. Hizi nchi zetu hizi Kenya, Uganda, Tanzania, Burundi, si wapi huku. Wapi tumechelewa chelewa kidogo, lakini tungekuwa tunajua hiyo digital ina faida gani, nafikiri mpaka leo tungekuwa tuko vizuri sana kiuchumi. Yaani wanamuziki wa huku wangekuwa wako vizuri sana kiuchumi kwa sababu digital ndo kila kitu kwenye muziki. Yani achana na mashow na manini, ni watu hela zao nyingi zinatoka kwenye digital. Ndio maana wenzetu walioendelea kwa Nigeria wapi, mtu wimbo wake mmoja akiutoa anaweka hela nyingi sana kwenye kupromote kwenye digital. Hela nyingi sana lakini zinarudi. Yaani hao washami, lakini Bongo mtu akitoa project yake yani kuwekeza tu milioni 10 kwenye kufanya promotion anaona kipengele. Kwa sababu akili zinawaza kwamba hii inaweza kaondoka na ngoma isiondoke. Kumbe digital bwana, yani kitu cha msingi sana, cha muhimu sana. Ukiwekeza hela kule vizuri na una watu wazuri wa IT wazuri wanajua kufanya hizo promotion, unapata hela yako vizuri tu. Yani ukiacha kupata hela pia unakuwa yani ngoma lazima iende mbali. Lazima iende mbali sana. Kwa hiyo na digital zinatuendeshea maisha yetu kwa asilimia kubwa sana. Tunapata hela nyingi kweli, sio wanafiki, hela nyingi.
Nakutajia majina matatu, alafu naomba kila mmoja jina moja ulizungumzie kwa jinsi ambavyo unamchukulia. Majina matatu tu. Jina la kwanza kichwani kwangu ni la Mkubwa Fela. Neno moja tu ambalo kichwani kwako linakuja kuhusu yeye.
Mkubwa Fela mimi ukimtajia namuona kama mzazi wangu, yani tuseme kama yani kama unajua kama babangu wa kambo. Tuseme yani kama babangu, yani kwa mara nyingine sina watu wanasemaga huyu bana, huyu ni Mungu wangu wa pili huyu. Ukimtoa Mungu wa kwanza anakuja mama au baba au nani. Kwa hiyo kwangu mimi Fela kafanya vitu vingi sana kwangu, yani mpaka mimi kuwa hapa leo ni yeye. Pamoja na mengine yote ambayo yametokea yalitokea, lakini ana nafasi yake kwangu. Yani kumtengeneza mtu kwenye hii game kwa nguvu zako wewe ukamtengeneza mtu, watu wakamjua akawa mkubwa, akaweza kujiendeshea mwenyewe maisha yake, lakini wewe alitoka kwenye mikono yako, sio kitu rahisi. Kwa pamoja na yote, Mkubwa Fela ukinitajia Mkubwa Fela naona da, huyu ni mzazi wangu huyu, second father.
Aslay.
Pia ni mtu ambaye ukinitajia namuona huyu jamaa kama mdogo wangu ambaye tulizaliwa tumbo moja hivi, kwa sababu ana moyo mzuri sana, ana moyo mzuri sana. Kwa sababu sisi mpaka tumejulikana kwenye bendi, lakini yeye mwenzetu tulimkuta pale tayari alishakuwa star mkubwa tu, lakini alikubali kushirikiana na sisi na tukafanya project zikaenda. Angekuwa mwingine, kwa mfano mimi sinaona mimi nilivyo hapa, mtu akitaka tu kufanya collab na mimi, yani naona yani afu mtu mwenyewe akiwa yani underground, yani upcoming, ananikata yani. Anaona kifanya naye mimi nataka nifanye nyimbo na mtu ambaye kashafanikiwa ili tusaidiane, yani yeye anitoe sehemu moja nipeleke sehemu nyingine. Kwa hiyo nikifanya wimbo na mtu ambaye hajulikani, naona anipotezea muda tu. Yani anataka kunila nguvu zangu. Vitu kama hivyo ndio inavyokuaga kwenye muziki. Kwa hiyo ukiona mimi nafanya project na mtu, ujue nimemheshimu sana na nimekusaidia sana. Kwa hata yeye alitusaidia sana kwa sababu alikuwa mkubwa, alivyoambiwa na Mkubwa Fela, bwana fanya na jamaa zako afu tuone, kakubali. Angekuwa mwingine anasema mimi sifanyi bwana mkubwa, afanye peke yao, mimi nafanya project zangu mwenyewe. Umeona? Lakini alikubali kufanya, tukafanya vitu kama hivyo. Kwa hiyo yani alikuwa na moyo, alijitoa. Na bado alitupokea, tulikuwa tunaishi wote vitu kama vile. Yeye alikuwa ashajipata, alikuwa anafanya show, sio wengine tunaishi, lakini akifanya show akipata hela zake akija anatuungia, tunafanya vitu kama. Kwa hiyo ni mtu ambaye ana moyo na ana roho. Ndio maana unamuona pamoja na yote yupogo tu mpaka kesho. Yaani yupo, nafikiri Mungu naye anajuaga tu design hiyo. Ukiwa na moyo mzuri maana yake utaendelea kusurvive kwa njia yoyote ile.
Jina la mwisho ni la Diamond Platnumz.
Diamond Platnumz pia ni mtu ambaye pia katusupport. Hajamsupport mtu mmoja mmoja, lakini alisupport Yamoto Band. Alisupport na kituo cha Mkubwa na naye na vyojua mimi. Kwa sababu Diamond ni mtu ambaye alikubali, tulimsafirisha sisi kutoka hapa tukaenda South Africa kwa ajili ya kwenda kushoot project yetu. Sasa huyo mtu yani kibongo bongo hiyo kitu kigumu sana. Yani Diamond kipekee ni mkubwa tayari, yani mkubwa. Yani Diamond mkubwa, lakini tulitoka naye hapa na sio kutoka naye tu hapa.
Hadi aliongezea hela kwa sababu video tulilipa milioni 50, ile video moja tumlipa Godfather milioni 50, lakini sisi tulitoa hela kadhaa kutoka kwenye bendi, zingine alitoa yeye kwa sababu alikuwa na mapenzi na kundi letu na alikuwa anatamani tufike mbali, yani tuone tumekuwa zaidi yake, na tulishakuwa tumefikia kwenye hatua hiyo. Kwa tukaenda kipindi tuko location watoto hawajui, kuna baadhi hadi yani alikuwa anasimamia na direct. Yeah. Godfather ni director, lakini yeye alikuwa director pia na direct video hivi hivi. Tumevaa nguo zake mule. Kachukua kwenye mabegi anatupa sisi tuvae. Yani alikuwa anatubadilisha tu, anataka tuwe mastaa yani. Kwa hiyo ana moyo mzuri sana. Na ndio maana naona mpaka leo bado ukiacha kipindi kile, lakini mpaka leo kipindi kile nafikiri tunaenda kushoot naye sisi kile alikuwa sio na msanii mmoja, alikuwa hata msanii bado hana nafikiri. Kama alikuwa naye basi alikuwa naye Harmonize tu. Hivyo. Lakini unaona mpaka leo ana wasanii kibao, ni mtu ambaye ana moyo mzuri sana. Kumtoa msanii kama nilivyosema mwanzo, ndio maana Mkubwa Fella namheshimu, sio kitu kidogo. Sio kitu kidogo sana. Kama yeye ametoa wasanii kibao na anavyowatoa wasanii wake ni tofauti na msanii mwingine yote Bongo anavyowatoa wasanii. Yeye akimtoa msanii anawekeza. Yaani project ya msanii ya kwanza tu anaweza kuweka milioni 100, 200. Mtu kitaja hizo namba anaona da, huyu jamaa na uchizi huyu. Atazipata wapi? Lakini mwenzako anajua biashara muziki, anawekeza na anazipata, na wasanii wanakuwa kubwa, wengine baadaye wanajitegemea na wao wanatafuta wasanii wengine, vitu kama hivyo. Kwa hiyo mimi nafikiri mtu ana moyo mzuri, na wakipatikana wasanii kama hao Tanzania 4 5 ambao wana moyo huu wa kuwekeza kwa wengine, basi wasanii watakuwa wengi sana wakubwa, afu hivyo watakuwa unyama sana. Kwa hiyo ana moyo mzuri sana Mwamba.
Swali langu moja la mwisho kabisa ili tunakuwa tumemaliza. Naomba uniambie kitu ambacho unahisi katika career yako ya muziki au Watanzania au watu wengine wa karibu wako hawajui kuhusiana na hicho kitu. Kitu ambacho ni wow factor exclusive kabisa ambacho unakuwa unakizungumza. Watu hawafahamu katika harakati zako za kimuziki, katika kutoa kazi zako, katika kurekodi, kitu gani ambacho unahisi kwamba kilikuwa cha tofauti sana ambacho watu wengi hawakifahamu?
Kwenye harakati zangu za muziki, yani kitu ambacho mashabiki hawajui kuhusu mimi, hata washikaji.
Hata washikaji zako, hata hapa Masile anaweza akasema
Kitu ambacho watu hawajui wengi, wanajua mimi kama msanii tu, lakini hawajui, yani hawajui mimi nafikiria vitu gani kwenye maisha yangu binafsi, lakini na maisha ya watu wengine. Mimi kuna watu nawafikiria sana kuliko wao wanavyojifikiria. Yani kitu ambacho niko nacho mimi nawajali sana watu wengine kuliko kujijali mimi. Kuanzia kwenye familia yangu, lakini hata watu wa kawaida. Mimi naweza mimi ni sila, lakini mtu mwingine yale kulingana na maisha yake na vitu vingine. Kwa hiyo mimi na moyo wangu binafsi sijisifii, lakini na kamoyo changu mwenyewe.
Mwenyewe.
Yani iko ndo huo, yani ndo maisha yangu. Ndio maana watu wengi sana ni mimi ukiniona tu mtu anajua yule jamaa ukimuomba hela kunyimi kama nayo. Ndio maana mimi naombwa sana hela na watu DM, yani sana, yani nikikuonyesha Facebook yangu, kuonyesha Instagram yangu, DM zangu, yani watu ni shida tu mimi.
Naombwa sana. Na unatoa?
Kakaangu nisaidie mtaji nifanye, na nikiona naweza hilo nalimudu nasaidia, na nasaidia watu kibao, lakini siwaambii watu.
Okay.
Yani hizo 50,000 mtaji, 100,000, 200,000, 300 natoa sana kwa watu.
Kawaida.
Sana yani sana nawapa sana watu. Lakini watu ndo hawajui hicho. Na bado hata hao ambao nawasaidia hakuna mtu namwambia. Kwa hiyo mtu unajua tu nimemsaidia, lakini humjui nani nilomsaidia.
Okay.
Yeah.
Sawa. Ilikuwa wakati mzuri kupiga story nawe Beka Flavour. Watanzania waambie neno lako moja la mwisho.
Mimi nawapenda sana Tanzania kwa sababu ni watu ambao wananisupport mimi kwa hapa. Ni kwa sababu yao wanasupport muziki wangu toka huko nilipotoka mpaka saizi, na kwa hiyo mimi nawapenda sana, waendelee kusupport muziki wangu. Bado tuna safari ndefu sana kwenye huu muziki, na mimi huu muziki bado na udai. Kwa hiyo lazima waendelee kunisupport. Kwa hiyo tunawaomba waendelee kunisupport, mimi nawapenda sana.
Unaela.